Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, wote tunamfahamu Video Vixen ambaye amekuwepo kwenye industry muda mrefu sana, na wote tunamfahamu pia mmoja wa watumishi, lakini pia Bongo Movie ambaye anafanya vizuri sana, anaitwa Jimmy Mafufu. Jimmy Mafufu bana na Masha Love ni miongoni mwa washikaji wa karibu sana. Of course stories zimelika sasa hivi baada ya Masha Love kupost ujumbe mrefu zaidi wa kumtaka Jimmy Mafufu aongee ukweli. Unajua kuna mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya Jimmy Mafufu pamoja na Masha Love. Kumbuka Masha Love ni miongoni mwa wasichana ambao wametoka na watu wengi sana. Kama nakumbuka vizuri, kulikuwepo na ugomvi kati ya Masha Love pamoja na Big Y kitambo kidogo. Kumbuka pia waliwahi kuwa wapenzi, na Masha Love aliwahi kusema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao walimtoa Big Y Tanga na kumleta mjini na kumpangia na kumpa maisha na kulipia kila kitu ambacho Big Y alikuwa nacho kwa nyakati hizo. Lakini kama hiyo haitoshi, Masha Love pia aliwahi kusema kwamba Big Y hawezi kuenda popote kwenye muziki mpaka tegemee msaada wake Masha Love. Of course Big Y kwenye interview zozote alikuwa anathibitisha tu kwa sababu bana, yaliyopita yamepita, tuwezi kurudia yale yale. Na of course inawezekana pia kweli alikuwa na mahusiano na ilisemekana kwamba kweli Masha ni mtu ambaye alikuwa anamgharamikia mshikaji kila kitu. Lakini story ambayo iko mjini sasa hivi ni miongoni mwa watu ambao wanajifanya au ni watu wa Mungu sana, ambaye anaitwa Jimmy Mafufu. Lakini Jimmy Mafufu tunamfahamu wote kwamba huyu ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Movie wa muda mrefu sana. Mkoani kwao ni Mbeya huyu jamaa, na ni mtu ambaye ana familia, ni mtu ambaye anaishi na mke wake, lakini pia ni mtu ambaye ukizungumza madhehebu mengi basi ni mtu ambaye always tunamjua kama mtu wa Mungu. Sasa Masha Love aliposti ukurasa mrefu sana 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 akizungumzia namna ambavyo mahusiano yao yalianza na namna ambavyo walifikia mpaka kukorogana mpaka kufikia stage ya kupost video ambazo walikuwa nao wote wakiwa kitandani, voice note ambazo walikuwa na chatting zile za message za kawaida. Masha alizipost zote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course, wacha nisome kile ambacho Masha alikiandika. Alikwambia acha ifike muda niongee ukweli na dunia ijue nimevumilia sana na kukuheshimu sana, ila sasa unaniona mimi mjinga, unanifanyia mambo ya kijinga ukiamini kuwa labda mimi ni taira chizi, siwezi kufanya lolote. Najua wewe ni mtu mzima na una familia na unajiheshimu pia na una watoto na una mtoto wa kike. Vaa viatu vyangu, mtoto wako afanyiwe mambo kama haya. Kwa hili sitakuacha, nitahakikisha naweka mambo yako yote hadharani ili kuja kwangu kwa maneno mazuri na mambo kibao kuniahidi, malipo yake unanijibu jeuri na kuniblock ukidhani umewin. Sasa nina video zako za ndani tukiwa wote, ushahidi wa SMS, voice notes zote. Of course, wacha dunia ijue wewe ni mnyama kiasi gani uliyejifunika kivuli cha kujifanya unamjua Mungu. Jimmy Mafufu, wewe ni nyoka. Of course kaandika maneno mengine hapa, nakwambia haufai kabisa. Sasa kama ni mimba ni yangu na mimi ndio nitajua na malizana nayo vipi au vipi. Sitaki kusumbua tena kwa lolote. Eti nitoe mimba? Je, wewe mama yako angekutoa ungelala na mimi saa ngapi? Ila ninachotaka dunia ijue wewe baba. Maneno fulani ambayo anatumia Masha hapa, lakini pia anakuambia katili mwenye roho mbaya, ni mara kadhaa umekuwa ukinilazimisha kufanya kinyume na maumbile, nimeukatalia, ila fadhila zake eti unakataa mimba kwa kusema utanionyesha na nitakoma. Sasa kipigo ulichonipa haitoshi kukoma, nasema hivi tutaonyeshana kama mbwai na iwe mbwai, na nitatoa kila kitu hapa. Huu mwanzo tu ni moja ujumbe mrefu ambao aliandika pale Masha Love Instagram, akiambatanisha na video na voice note ambazo pia aliziandika hapo. Sasa kama ulikuwa hujui, Masha Love ni mtoto ambaye wenyewe anakuambia mtoto wa town kabisa, kazaliwa Tandika, of course kule Mwananyamala, na ni miongoni mwa video vixen ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana kwa wasanii kwa kuwatafutia ma video vixen na ma video king wakaa kwenye video zao, au vipi bwana. Lakini Jimmy Mafufu amekaa kimya na tunatarajia kwenye press conference yake leo atazungumzia hili. Sasa hatujui kama atakanusha au inakuwaje, lakini kikubwa ni kwamba Masha Love kashaweka kila kitu hapo.
Na kipi ambacho umejifunza hiyo? Lakini Muna Love bana, yeye anakwambia anaomba tu mtoto ambaye atazaliwa apewe yeye, atamlinda na atamtunza vizuri sana. So story ambazo ziko mjini sasa hivi, Masha Love na Jimmy Mafufu, nani ambaye atashinda sijui. Lakini pia je, ushawahi kumwamini mtu sana na ukampa kila aina ya uaminifu wako na akakutolea nje? So la kujifunza pia umejifunza kutokana na hichi ambacho kinaendelea kati ya Masha Love pamoja na Jimmy Mafufu. Tuendelee kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.